Habari, mimi naitwa Wajina, ni balozi wa Bwami Dubai Hoteli, hoteli inayopatikana wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Karibu ujionee ubora wa jengo na huduma zetu. Upande wa malazi, yani accommodation, tuna standard room, deluxe room, executive room, tuxin room, lakini pia tuna eneo la mikutano yani conference room, bila kusahau restaurant za kisasa, VIP lounge, club lounge, barbecue bar na VIP lounge. Karibu ujipatie huduma bora kutoka Bwami Dubai Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie ukianza na alama ya kujumlisha 255 714 423 734 au alama ya kujumlisha 255 744 678 797 au website ya www.bwamidubaihotel.com, email info@bwamidubaihotel.com. Karibuni kwa huduma bora na za kisasa.
Bana, another day ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa pili, ni tarehe pekee kabisa ambayo mwanafamilia wa Njere Fitness ameweza kuzaliwa na people are very happy for special day. Siku ya leo tuko Njere Fitness na nataka kuzungumza na brother mmoja kwanza. Hello, mambo ni aje?
Safi, ni aje?
Kama kawa.
Kama kawa mzee.
Bana, wewe ni engineer mkubwa sana na unategemewa na watu wengi hapa kwa wilaya ya Kasulu, hasa kwa uwepo wa Njere Fitness. Big up sana kwa hiki ambacho unaendelea kukifanya katika kutangaza mkoa.
Asante sana, nashukuru sana.
Leo ni sherehe ya mwanafamilia wetu Mr. Ngozi ama mmiliki wa Ngozi Auto Spare Part. Siku ya leo, siku ya kuzaliwa. Kwa nini kwanza umeamua i happen ndani ya viwanja hivi vya mazoezi?
Kwanza na Ngozi ni mwanafamilia wa Njere Fitness. Tokea tunaanza gym mwaka jana alikuwa ni mtu wa kwanza kutupa moyo na kutuinspire mpaka tumefikia hapa. Kwa hiyo unapotokea shughuli kama hii na ni mwenzetu mwanafamilia, lazima tushikane pamoja, tunafanyia pamoja, na sehemu hii ndio iliyotukutanisha mara kwa mara. Kwa hiyo ni vizuri tukakutana pamoja tuka perform shughuli yetu kama hii.
Ndivyo ilivyo, ni upendo wa Njere Fitness ama hii tunaifanya kwa ajili ya Ngozi?
Ano, yani sio mara ya kwanza, huu ni mwendelezo, tumeshafanya mara nyingi na nafikiri ni kama mara ya 10, 15. Yeyote ambaye ni mwanafamilia anapofikia issue kama hii hapa, tunaungana pamoja, tunamsupport, tunafanya kitu cha pamoja kama hivi, tunawajumuisha na wale ambao walikuwa hawaji Njere, wakija wanajua kwamba hawa wana mshikamano, kwa pamoja tunafanya kitu kimoja kama hivi hapa.
Ulikuwa na kilo ngapi?
Nilikuwa na kilo 100.
Na una muda gani mpaka sasa hivi na una kilo ngapi?
Ina mwezi mmoja na 98.
Big up sana.
Bwana da. Bwana, nilikuwa nakimbia kimbia sana kufanya mazoezi, lakini namshukuru birthday boy alinibeba kutoka ofisini kwako akanileta gym. Mpaka sasa hivi nimekuwa ni mtu wa mazoezi, japokuwa nilikuwa nakimbia kimbia sana. So far marafiki zangu wengi sana akiwemo Njere mwenyewe alikuwa ananiinsist sana nije. Na kiukweli kabisa mimi mazoezi nafanya free hapa, silipii. Free.
Mazoezi ni afya, si unajua mazoezi ni afya. Kwa hiyo tunafanya mazoezi ili kuweza kutengeneza mwili kukaa sawa yani.
Wengi wanaamini hustling ni kutafuta pesa na nini, na hawaamini kama mfanyabiashara anapaswa kufanya mazoezi. Unawaambia nini wafanyabiashara wenzio kuhusu mazoezi yanayofanyika pale Kasulu?
Fedha haiwezi kupatikana bila afya. Tafuta afya kwanza, fedha baadaye.
Tunajua ongeza kufanya viwanja vya aina mbalimbali. Kwa nini umeamua kuleta hii issue Njere?
Kwa sababu hapa hawa ni wanafamilia wenzangu, tunafanya nao mazoezi. Kwa ni hiki kitu nimependa tushare pamoja eneo la mazoezi, kwa sababu mimi pia ni mwana mazoezi. Inapendeza sana. Yeah.
Huyu naye ni mwalimu kutoka Dar es Salaam. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje kaka?
Poa kama kawa.
Da, nashukuru.
Uko fresh?
Nashukuru Mungu sana.
Bana, kwa watu ambao hawakufahamu wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali Trainer TZ. Kwenye peji zangu zote za account Insta, Facebook, kila kitu kipo.
Yes, kwa moja kati ya vivutio vya hapa Njere Fitness pamoja na uwepo wa mwalimu. Pengine mwalimu, wewe umepokea wanafunzi wangapi mpaka sasa hivi na ni jinsia gani ambao umekuwa ukiwafundisha sana?
Da, wanafunzi ni wengi sana kwa sababu gym bwana wanaingia toka, wanaingia toka. Nawapokea zaidi, yani watu wengi sana nawapokea. Na nashukuru Mungu wamenipokea vizuri na maelekezo yangu wanayafuata sana kwenye swala la mazoezi.
Kuna watu ambao wana vitambi vimepitiliza na wanaamini wakija kufanya mazoezi watateseka na hawataviondoa. Hem, tuambie wewe unawaambiaje?
Wasikate tamaa, mazoezi hayana mnene wala mwembamba. Afu mazoezi ni afya. Mazoezi yanakufanya uwe fiti, yanakufanya uwe na kinga mwilini. Mazoezi yanakufanya kuwa na confidence na kujiamini popote pale unapoenda. Na swala la mazoezi kwa swala kama vitambi, yani ni kifupi ni kujituma.
Birthday boy tulimpokea lini?
Birthday boy nadhani kama mwaka jana hivi.
Nilikuwa naye.
So ni mdau mkubwa sana hapa.
Ya, na nashukuru amenisupport kiasi kikubwa sana katika wanafunzi ambao wananiappreciate kile ambacho nachokifanya, ni mmoja wapo.
Okay.
Yeah.
Sisi tunamtakia kila la heri siku yake ya kuzaliwa. Ni neno gani ambalo unaweza ukalimwambia aliishi kwenye maisha yake?
Yaani kama amechagua mazoezi ndo katika pati ya maisha yake, basi aendelee kuwa katika pati ya maisha yake katika swala la mazoezi.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday,
happy birthday, happy birthday to you.
Makofi na vigelegele tafadhali.
Tuendelee kuwashukuru pia Bwami Dubai Hoteli kwa kuendelea kutusupport Wajina TV mpaka right now tuko hewani. Tunashukuru Wisdom Junior School kwa kuhakikisha Wajina TV inakuwa fresh, lakini pia tunakualika wewe mwenye mtoto uweze kupeleka mtoto wako Wisdom Junior School, shule nzuri ya watoto inayopatikana wilayani Kasulu mkoani Kigoma, uwanja wa ndege tu pale mkono wa kushoto pale eneo moja linafahamika kwa jina la Mto Chai, pale ndio Wisdom ilipo. Kilima Jito Printing pia wametufanya tu kae fresh kwenye media hii hapa ya kwetu, wanapatikana wilayani Kasulu, mtaa wa Wajina TV. Tunashukuru Beche Smart kwa kuhakikisha watu tunapendeza. Very taradadi kabisa, au sio bwana? Shut up, niko na Piangada wa nyuma.